Naam, kunako matukio ya kijamii mtazamaji, karibu sana tuyaangazie kwa kina kabisa. Ikiwa ni mwanadada alifahamika kwa jina la Hilda Newton amewajibu jeshi la polisi kisa tuhuma za uongo kuhusu mpango wa kuuliwa Tundu Antipas Lissu akiwa gerezani. Karibu sana mtazamaji, tuangazie taarifa ya mwanaharakati Hilda Newton kwenye mtandao wa Instagram. Yeye ameweka chapisho refu kabisa kufuatia jeshi la polisi kumtaka atoe ushirikiano wa kusaidia kufanya uchunguzi wa madai aliyoyachapisha mtandaoni akidai kuwa serikali ina njama ya kumwangamiza mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambaye anashikiliwa katika gereza la Ukonga akikabiliwa na kesi ya uhaini. Kwenye mtandao wa Instagram, Hilda ameweka wazi na kusema kuwa hawezi kujitokeza kuandika taarifa kuhusu madai yake. Sasa nitanukuu kile ambacho amekiandika kupitia Instagram ya kwake. Ameandika hivi: kwamba jeshi la polisi mnataka mie nifike kwa DCI, mnataka nijilete kwenu nyie ambao Aprili 24, 2025 mliniteka pale mahakama ya Kisutu mkakaa na mimi Central Police, kisha mkanijazisha na kunisainisha fomu ili nijidhamini, halafu nimetoka tu nje mkanigeuka, mkanikamata tena na kuniweka lock up, nijilete tena? Nijilete kwenu nyie ambao Oktoba 29 mmewaua kwa risasi Watanganyika wenzangu zaidi ya 10,000 na wengine mmewapa vilema vya maisha na wengine mpaka leo wanauguza majeraha ya risasi. Nijilete kwenu nyie ambao mpaka leo mmeshindwa kuwakamata watu waliofanya jaribio la kumuua Mheshimiwa Lissu kwa risasi tarehe 30 Septemba 7, 2017 kule Dodoma. Yaani mimi na akili zangu nijilete machinjioni, si hata mtoto wangu atanishangaa. Labda niwaambie tu kwa sasa na kazi kubwa ya kupigania ukombozi wa taifa letu, tupate katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, tuwe na mifumo imara ya utoaji haki ili wote tuishi kwa usawa, kila mwananchi aifurahie nchi yake na ahisi kuwa salama. Baada ya hapo ndipo tunaweza kuombana ushahidi wa andiko langu au mimi kujileta kwenu kwa sasa. Acha niwasaidie kwanza kupambania mifumo ibadilike na kazi yenu itakuwa rahisi. Hata mimi nitakuwa nawapa ushirikiano huo muda utakapofika. Tofauti na hapo sijileti machinjioni ng'oo. Haya ni taarifa ambayo ameandika kupitia Instagram ya kwake mwanadada Hilda Newton ambaye pia ni mwanaharakati, kufuatia jeshi la polisi kumtaka ajifikishe mwenyewe kwa ajili ya kuthibitisha na kutoa taarifa kamili kwa kile ambacho alikiandika mwanzoni kwamba jeshi la polisi lina mpango wa kumuua mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye anashikiliwa gerezani kule Ukonga jijini Dar es Salaam kwa kesi ya uhaini. Bana mtazamaji, ninatamatisha taarifa hii. Ukiwa na maoni mengine tofauti unaweza kuyaandika kupitia comment section, na katika hili tutaendelea kukupa update kwa wakati mwingine. Bye bye.